Katika siku za hivi karibuni, mji wa Mombasa umeshuhudia ongezeko la wizi wa vyuma vikuukuu ikiwemo vile vinavyokinga madaraja na hata vifuniko vya mashimo ya maji taka. Kwa sasa uharibifu huu umeenea hadi katika daraja la Nyali na hivyo basi kuhatarisha maisha ya wanaotumia kivukio hicho kwa miguu. Inahofiwa kuwa hali hii isipothibitiwa huenda uharibifu huu ukaenea na kuwa mkubwa hata zaidi. Ahmed Darwesh na taarifa hiyo.
Wizi wa vyuma vikuukuu mjini Mombasa umekithiri kwa kiasi kikubwa, na huenda hali hii ikasababisha madhara zaidi iwapo hatua za haraka zitachukuliwa. Wizi huu umekuwa ukitekelezwa hata kwenye vivutio vya kihistoria. Wizi huu ulianza kutekelezwa katika eneo la Kengeleni Kisauni, pale kengele ya kihistoria iliyowekwa na wamishonari ilipoibwa.
Na takana ulinzi ufanyike hapa Nyali Bridge, kwa sababu ni hatari kwa maisha ya mwananchi wa kawaida anayepita kwa maguu.
Wanaohusika na wizi huu hawakukomelea hapa, kuna lirudi kisiwani Mombasa na kuiba fimbo ya sanamu la kihistoria la Kapombe lililopo eneo la Mwembe Tayari. Na kwa wakati huu wameingilia daraja la Nyali, vyuma vya kuzuia magari na watu wanaotembea kwa miguu vikiwa vimeanza kung'olewa. Mohamed Abbas, afisa wa kaunti ya Mombasa anayesimamia usafiri na uchukuzi, amesema hatua kali zitachukuliwa kwa watu kupatikana wakiiba vyuma hivyo.
Wakiona mtu yoyote anafanya kitu chendo kama hicho, wamshike na hapo hapo watupigie simu polisi.
Abbas aliongeza kwamba ili kukomesha biashara hiyo iliyokithiri, huenda wakalazimika kufunga vituo vyote vinavyohusika na biashara za vyuma vikuukuu. Mifuniko ya mashimo ya maji taka pia haijasazwa, hivyo basi kuhatarisha maisha ya waendeshaji magari na hata wenye kutembea kwa miguu. Ahmed Darwesh, KTN Leo.